Naibu Spika kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia hotuba hii ya kamati yetu ya LAC, na mimi ni mjumbe wa kamati hii ya LAC. Mheshimiwa Naibu Spika, nichukue nafasi ya kumpongeza sana Spika, wewe mwenyewe Naibu Spika, kwa namna ambavyo mmeweza kutulea na kutuongoza katika utendaji kazi na majukumu ambayo mmetukabidhi katika kamati hii katika kipindi chote cha miaka 5. Tumejifunza mambo mengi ambayo sisi wengine tulikuwa hatuyajui. Tumefanya kazi na CAG. Tunampongeza sana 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 CAG wetu Kichele pamoja na watumishi wote wa ofisi ya CAG kwa kazi kubwa na nzuri ambayo wameendelea kuifanya katika kutusaidia sisi kamati tulipokuwa tunakwenda kuzikagua hizi halmashauri na kuzihoji hizi halmashauri, kwa sababu sisi hatuwezi tukafanya jambo lolote bila taarifa ile ya CAG. Maelekezo yale ya CAG ndio yanatusaidia sisi kubaini baadhi ya mambo ambayo yamejitokeza katika halmashauri zetu. Kwa hiyo tunaipongeza sana sana ofisi ya CAG kwa ushirikiano wao na kutuwezesha sisi kufanikiwa haya ambayo leo tunayazungumza ndani ya bunge hili. Mheshimiwa Naibu Spika, nipongeze serikali kwa namna ambavyo imeweza kupeleka fedha za ruzuku ya maendeleo katika halmashauri zetu. Imekuwa ni tofauti na huko nyuma miaka ya 2016, lakini miaka hii imeweza kupelekwa fedha za miradi ya maendeleo kwenye halmashauri zetu na maendeleo yameonekana, miradi ambayo imefanyika kwenye halmashauri zetu inaonekana. Lakini kumekuwepo na mapungufu, Mheshimiwa Naibu Spika. Mapungufu haya yanatokana na utekelezaji kwa wenzetu wa serikali kuu. Kama ambavyo wenzetu wamesema, wenzangu wengine wametangulia kusema kwamba serikali kuu imekuwa ikipeleka fedha kwenye halmashauri zingine zaidi ya bajeti ambayo ilikuwa imetengwa. Hivyo zinazisababishia halmashauri hizo kuonekana zinakuwa na hoja za ukaguzi kwa sababu wamepewa fedha zaidi ya bajeti yao. Kwa hiyo zile fedha zikisha kwenda huko hawaelewi wazitumie namna gani. Zinabaki zinarandaranda na wengine wanazitumia kwa kufanya ubadhirifu wa fedha hizo. Kwa hiyo tulikuwa tunaiomba sana serikali kuu ihakikishe kwamba inazipeleka fedha kulingana na bajeti ambayo ilikuwa imetengwa kwa halmashauri hizo, badala ya kupeleka fedha zaidi ya fedha ambazo zilikuwa zimetengwa kwenye bajeti ya halmashauri husika. Lakini kuna halmashauri zingine ambazo zinapelekewa fedha pungufu. Matokeo yake wanasababishiwa hoja kwa mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwamba wameshindwa kutimiza kukamilisha ile miradi ya maendeleo ambayo ilikuwa imepangwa kwa sababu tu wamepelekewa fedha pungufu. Kwa hiyo tuiombe serikali kuu inapopeleka fedha ipeleke fedha ya kutosha kulingana na bajeti ambayo walikuwa wametengewa ili waweze kutekeleza ile miradi na kuondokana na hoja za ukaguzi wa CAG. Lakini iko serikali kuu inapeleka fedha kwenye halmashauri zingine, inapeleka mwisho wa mwaka ndipo inawapelekea zile fedha za maendeleo. Sasa unapopeleka fedha mwisho wa mwaka maana yake ni nini? Unawapelekea, maana yake hawa wanashindwa kutekeleza ile miradi ya maendeleo. Matokeo yake mnawatengenezea hoja za ukaguzi kwa CAG. Kwa hiyo nilikuwa naiomba sana serikali yangu kwamba jambo hili lirekebishwe ili kusudi basi halmashauri zote ziweze kuwa zinapelekewa fedha kwa mpango mzuri, sio ule wa kuchelewesha. Mtu anapelekewa kipindi ambacho bajeti mwaka umeisha, unampelekea fedha alafu fedha zile zinavuka mwaka na hatimaye hao wenzetu wengine wanaonekana wao CAG anaonekana wanawajengea hoja ya ukaguzi. Mheshimiwa Spika, yako mambo mengine ambayo tumeyabaini ni pamoja na suala zima la ukusanyaji wa mapato. Mimi niipongeze serikali hususan TAMISEMI. Hivi karibuni walinunua posti za kutosha wakazigawiwa halmashauri kwa ajili ya kukusanya mapato, lakini ziko baadhi ya halmashauri mpaka sasa zinashindwa kuzitumia posti hizo kwa uaminifu. Wanazichezesha posti hizo na kuzisababishia halmashauri kukosa mapato.
Haya mambo tumeyabaini, tumeyaona kwenye ukaguzi, wenzetu wa ukaguzi wametuonyesha. Kwa hiyo tuiombe TAMISEMI, na wenyewe wana kitengo chao pale TAMISEMI, hebu waendelee kuwafuatilia hizi halmashauri ambazo wamepeleka hizi posi, halafu posi hizi zinatumika tofauti. Kwa kufanya hivyo wanapoteza mapato na ndio wanasababisha sasa halmashauri zingine zinashindwa hata kuwalipa madiwani wao kwa kipindi cha mwaka mzima. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niseme hapa bila kumung'unya maneno, halmashauri ya Korogwe imeshindwa kuwalipa madiwani wake miezi 10, haifanyi vikao vya kamati ya fedha, zinashindwa kuwalipa madiwani posho zao za vikao. Halmashauri hiyo, Mheshimiwa Spika, madiwani walikatiwa bima, wameshindwa kupeleka fedha za bima, madiwani wanashindwa kutibiwa. Mheshimiwa Spika, niombe TAMISEMI halmashauri kama hizi zifuatiliwe kwa ukaribu. Sasa hivi wameshatoa waraka TAMISEMI. TAMISEMI imeshatoa waraka kwamba tarehe 10 mwezi wa 6 ndio mabaraza yanavunjwa. Sasa je, hawa madiwani ambao hawakulipwa miezi 10, hawa madiwani ambao bima zao hazikufanya kazi, hawa madiwani haki zao watazipataje? Tuiombe TAMISEMI iendelee kufuatilia halmashauri hizi ambazo zimesababisha hawa madiwani, viongozi wenzetu hawa kushindwa kupata haki zao. Si jambo jema sana, Mheshimiwa Naibu Spika. Nimeona nilisema hili kwa mfano wa bila kumung'unya maneno, kwa sababu madiwani wenzetu wanateseka, viongozi wenzetu wanateseka katika kupata haki zao. Mheshimiwa Naibu Spika, na kunipa taarifa? Mheshimiwa Naibu Spika anataka kunipa taarifa huyu mwenye halmashauri yake, lakini ndivyo inavyokwenda, ndivyo ilivyo, lazima niseme kwa sababu niko kwenye kamati hiyo na ninaona kinachofanyika.
Taarifa.
Naona pacha yako aliyezaliwa wakati mwingine anataka kukupa taarifa hapa. Mheshimiwa Timotheo Mnzava.
Mheshimiwa Naibu Spika, alikuwa anaomba nimpe taarifa mzungumzaji anazungumza kwamba sio tu kulipa na bima ya afya, lakini tunapozungumza leo wiki moja iliyopita madiwani 36 halmashauri ya wilaya ya Korogwe wamepewa barua na benki ya CRDB kutakiwa walipe mkopo na wasipolipa watakamatiwa mali zao. Naomba kumpa taarifa.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakubali taarifa yake
Mheshimiwa Mary Chatanda, unaipokea taarifa hiyo?
na naipokea kwa sababu anayoyasema ndio tunayoyaona sisi kwenye ukaguzi wa hesabu zetu za serikali za mitaa. Mheshimiwa Naibu Spika, tuiombe sana TAMISEMI, hebu iliangalie jambo hili kwa sababu tunaelekea sasa kumaliza kuvunja bunge na kuvunja hizo mabaraza ya madiwani. Hao watendaji, hao viongozi wenzetu ambao ni madiwani, hatuelewi hatima yao itakuwa ni vipi. Kwa hiyo niombe sana ofisi ya TAMISEMI ilione jambo hilo na ione kwamba ni muhimu sana kwa wenzetu nao haki zao zikasimamiwa kikamilifu. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nilikuwa sina mengi, ilikuwa ni hayo kwa sababu yaliyo mengi ni hayo ambayo tumeyazungumza kwenye kamati yetu, na kushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi. Asante sana.